Mimi Mungu yupo.
Mhm.
Ile ambaye hajawahi kuona anaweza kasema anavyoweza kusema.
Mm. Mm.
Basi ilipofika saa 4 asubuhi nilishangaa kidonda cha kupona kilichoanza kupona hiki hapa, na ndicho hicho hicho kinachoanza kufutika.
Mtazamaji, unaona anaonyesha mguu ambao aling'atwa na mkewe ambaye alijigeuza nyoka.
Hiki hapa hichi
Mhm.
na kingine hicho ndio kilianza kupona saa 4.
Mhm.
Hiki hapa kinaishia hapa, maana biko 1 2 3 4, vibaya mno.
Mm. Mguu si ulikuwa umevimba sana mpaka alama kabisa hizo, ehe.
Haya, saa 5 kamili kikapona hiki hapa.
Mm. Alikung'ata mara ngapi kwani?
Huyu ni mara moja tu. Sasa ni ajabu.
Mm.
Haya, saa 6 kikapona hiki hapa.
Mm. Mm.
Saa 7 kwenda saa 8 kamili kikamalizika hiki hapa.
Mm. Mm.
Na vyote hivi kila kimoja kilipokuwa kinapona kilikuwa kinatoka maji kidogo, maana huu mguu unaona hata huku bado kama peusi peusi.
Mm. Eh.
Ukiangalia hapa na hapa kuna utofauti.
Mm. Mm.
Hapa maji yalikuwa yanatondokea, maana hii kidonda kilikuwa kinatoka maji ya moto.
Mm. Mm.
Hakina usaha, maji ni ya moto.
Mm.
Ajabu sana.
Mm.
Basi kwa vidonda hivi vyote wakati kinapona nilikuwa kinatoka tone moja, nikifanya tu hivi kulifuta lile tone, maana yalikuwa yanatoka maji ya moto.
Mm. Mm.
Likitoka tone moja nikifanya hivi hapa, nilipofanya hivi tayari hapa panafunga.
Mm. Mm. Mm.
Hapa tena nikifanya hivi, ila vilikuwa vinapishana kama nilivyosema saa moja moja. Kwa hiyo ninapofuta hivi lile tone tayari hiki kinafunga hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha mwisho kupona kilikuwa hiki hapa, ambacho kimepona saa 8 kamili.
Mm. Sijui nikupe pole, sijui hongera.
Mimi kwa kweli nipe vyote, lakini cha msingi hasa nipe hongera, maana ilikuwa
Umeshinda.
wakati naumwa hiki mimi nimeonja kwa kweli, hata hela ya kula ilikuwa ngumu, lakini nimeonja kulishwa na mwehu.
Kweli? Mwehu unamaanisha nini? Kichaa?
Mwehu kichaa, mwehu.
Kichaa akakulisha? Alikulishaje?
Alikuwa ananiletea 2000 kila siku.
Kichaa?
Na mwehu kabisa, mwenda wazimu,
Kichaa wa aina gani? Mwendawazimu mwanaume mwanamke?
mwanaume.
Yupo mpaka leo huyo mwehu?
Sijai kuonana naye, na siku napona aliniaga, aliniambia tutakuja kuonana lakini sio leo.
Alikwambia hivyo? Kama vile machozi yanataka kunitoka na mimi mwenyewe.
Na akaniambia tutakuja kuonana lakini sio leo. Ila akaniambia niombee. Mara zote alizokuwa anakuja alikuwa ananiita. Alikuwa anakuja saa 12, saa 12 jioni, 2000.
Jioni anakuletea hela ya kula kanisani.
Na alikuwa hafiki kanisani, alikuwa anasimama ng'ambo ya barabara.
Eh. Eh?
Ng'ambo ya barabara, lakini tunatazamana na tazamana na nini na altare hivi namna hii kwa nje.
Au alikuwa malaika? Mm, mm, mm.
Mimi sasa nikiwa kanisani unaona nafanya hivi.
Eh?
Natoka na naenda ile sehemu. Nakaa, ananiambia mimi uniombee hali yangu hii hapa, uniombee. Ila nimeleta fungu langu la 10.
Mm-mm. Eh?
Nikimwambia mimi sio mchungaji, ananiambia wewe ni mchungaji.
Eh?
Kula hii hela usimpe mtu mwingine, wewe kula ni fungu langu la 10.
Jamani. Ehe.
Basi. Na chakula alichokuwa ananishauri ni kula mkate.
Mm.
Na kweli nilikuwa nanunua mkate. Ule mkate, wakati na ule mkate nilikuwa nakula na mchungaji mmoja ambaye sintamtaja jina.
Mm. Mm.
Naye alikuwa anapita kwenye nyakati ngumu. Huyu alikuwa mchungaji msaidizi wa hilo kanisa.
Eh, hilo kanisa. Mhm.
Aliwahi kupita kwenye nyakati ngumu.
Ana familia.
Alikuwa na familia, lakini familia alikuwa hakai nayo.
Aha. Se. Yaani umenisikitisha na kunishangaza kwamba huyo kichaa hayupo.
Hayupo na sijai kumuona.
Tangu alivyokuhudumia ukapona basi
Sikuwahi kumuona, na huwa natamani lini nimuone.
ungemuona. Lakini ndio hivyo, alikwambia mtakuja kuonana lakini sio leo.
Ndio hivyo. Onana. Sio leo.
Kuna wanaume wanaokutazama na vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa au mahusiano, unawaambia nini?
Mimi cha kuambia, maandiko ya Mungu anasema mke mwema hutoka kwa Mungu.
Mm.
Mungu sio mwanadamu. Mungu anaposema yeye anaona mbali kuliko sisi.
Mm.
Kwa ukitaka kupata mke aliye bora, Na sahihi na mwema ni kuomba tu Mungu.
Mm.
Kuomba kwa kweli, kwa kumaanisha na kujitenga na mawaa, kwa sababu ukiomba kwa kujichanganya unaweza ukapata mwanamke ambaye ni kama mimi niliyempata.
Mm.
Mimi wakati nampata huyu mwanamke, nyakati zile nilikuwa nimekimbia imani kidogo.
Mm. Ah, ulikuwa kanisani lakini ukachomoka kidogo.
Kuna mambo sikukubaliana nayo kanisani, kwa hiyo nikatoka kwenye imani yangu mimi nikaingia kwenye Uislamu.
Mm. Mm. He, ulibadili jina ukawa unaitwa nani sasa jina?
Nilibadili dini kabisa. Nikawa naitwa Marki.
Ah, uliitwa kwa hiyo ukaona mambo, lakini naamini ulienda kujifunza kule.
Sasa tena nilijifunza vibaya mno, kwa sababu kipindi wakati niko kwenye changamoto hii, kuna ilifika hatua mpaka wale wale waumini wa ile imani wengi walinikataa.
Mm. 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 Kwa hiyo dini ya kubadilisha jina.
Akiwemo imamu mwenyewe alikuwa ananiambia mimi Muislamu, Mkristo aliyetoka kwenye Ukristo akaingia kwenye Uislamu huwa ndani ya miezi 3 umtofautishi na Muislamu aliyezaliwa humo, wanabadilika haraka.
Mm. Kwa nini Wakristo wakiingia?
Lakini anasema mimi miaka 7 ambayo nimeishi na huyu mwanamke nikiwa Muislamu sijawahi kubadilisha kuonyesha kwamba mimi ni Muislamu.
Mm. Mm. He, umeendelea kubaki Mkristo japo jina la Kiislamu.
Na japo kuwa nilikuwa swala 5 naenda msikitini sikosi.
Kweli?
Na sehemu nilipokuwa na swali nilikuwa napenda kuswali mahali imamu yuko mbele kidogo, mimi nakaa nyuma yake.
Mm. Mm.
Yaani hiyo nafasi nahakikisha sikosi.
Pale mbele
Pale mbele ndipo ninapokaa.
pamoja na mwanamke kugeuka nyoka.
Wala haikusaidia. Kusaidia. Duniani hapa kimbilio la pekee ni Yesu tu.
Mm. Mm.
Wito wangu kwa vijana
Mm.
na walioko kwenye ndoa.
Mm.
Maana unaweza ukawa unaishi kwenye ndoa ukiujua una enjoy maisha, kumbe unaishi na mwanamke ambaye humjui. Nianze na walio kwenye ndoa, ni vizuri kumwombea mke. Kama ni mwanamume, muombee mke wako, muombee vizuri ili umjue.
Mm.
Unapomwombea ndipo unaweza ukapata nafasi ya kumjua ulimwengu wake wa roho yukoje. Na